Marais wa Afrika. Utawala wao ni mrefu, umri wao ni mkubwa. Wazee wanaliongoza bara changa zaidi duniani na hawana mpango wa kustaafu. Umri wa wastani wa Mwafrika ni miaka 19.5, ila umri wa wastani wa rais wa Afrika ni miaka 62. Marais wengi wamekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 30. Wengine walibadilisha katiba kwa ajili ya jambo hili. Ndivyo wanavyofanya mara kwa mara bila kujali chochote. Vijana wa Guinea ya Ikweta, Cameroon na Uganda wanamjua rais mmoja tu tangu kuzaliwa. Ila ni vipi wataondolewa madarakani? Afrika Mashariki, nchini Uganda, Yoweri Museveni alikuwa rais mwaka 1986. Miaka 35 baadaye angali rais. Mwaka huu tu Museveni alichaguliwa tena huku kukiwa na madai ya wizi wa kura kutoka kwa mgombea kijana Bobi Wine.
And that I will preserve, protect, and defend the Constitution.
Mwaka 2005 Museveni aliliagiza bunge liondoe ukomo wa utawala katika katiba. Mwaka 2017 bunge likaondoa ukomo wa umri wa miaka 75 kwa wagombea urais ili Museveni mwenye miaka 77 agombee tena. Ila vijana wa Uganda hawafurahii.
We've grown up on Museveni's regime.
Tumekuwa katika utawala wa Museveni. Nilizaliwa mwaka wa 80. Huu ni muda mrefu mno kwa Museveni kutawala.
80. It is too long for our president to be there.
Afrika Magharibi, Gambia. Rais wa sasa Adama Barrow alikuwa anastahili kuongoza kwa miaka 3 tu muhula wa kwanza, ila tayari ameurefusha muhula wake kwa miaka 2 na kusababisha maandamano nchini humo. Gambia bado inajizoazoa kutoka kwenye utawala wa dikteta Yahya Jammeh. Jammeh aliongoza kwa miaka 22 akichaguliwa tena kwa njia zisizo halali. Anatuhumiwa kukiuka haki za binadamu na kuwaua wapinzani. Alikataa kuachia ngazi mwaka 2016 baada ya kushindwa kwenye uchaguzi, ila vijana walikuwa tayari kupambana. Kusikiliza kile watu wanachokitaka ndio mwanzo wa ubadilishanaji mamlaka wa amani, au kuna njia gani tena? Kung'ang'ania madaraka ni jambo linalovutia. Kuna pesa, walinzi, ndege za kibinafsi, wafuasi na kadhalika katika uongozi. Baadhi ya marais ni walevi wa madaraka tu, wengine wanaogopa kulipiziwa kisasi na warithi wao.